Bado tunaangazia taarifa za kimichezo, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndo stori kubwa mjini, lakini pia stori kubwa barani Afrika kwa sababu ni mashindano au ni michuano ambayo inatazamwa na wengi katika bara hili la Afrika. Na kubwa zaidi hii leo, na kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba Sport Club ambao wao wapo ugenini katika ardhi ya Morocco ambapo watakipiga dhidi ya Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club katika taifa lile. Kubwa zaidi tunaenda kuzungumza kiundani zaidi kinagaubaga, tuangalie mwenendo wa klabu ya Simba lakini pia mwenendo wa klabu ya Wydad, uhitaji wa timu zote mbili, uhitaji wa alama katika mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili upoje, ikiwa Wydad wenyewe mpaka sasa hivi wamecheza michezo miwili hawajaambulia chochote kile na wanaburuza mkia, kitu ambacho kidogo kimewashangaza watu wengi. Simba ana alama mbili katika kundi akiwa amesare au amedraw michezo miwili. Kinara wa kundi ni ASEC Mimosas, lakini pia nafasi ya pili ipo Jwaneng Galaxy. Nipo hapa ndani na mchambuzi wangu Master Benedicto Misana wa siku zote, yule yule ambaye anahakikisha na kutemea nondo na kumwagia madini na kuweza kujua zaidi nini kinaendelea na nini kinaenda pengine kinaweza kutokea katika michezo kadha kadha ambayo tumekuwa tukizungumza hapa Beni. Tukiwa bado tunasalia katika siku ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sport Club wanatupa karata yao katika uwanja wa Mohamed Watano. Wamehamisha Wamehamisha, wamepeleka kule Marrakesh.
Wamehamisha mpeleka Marrakesh kule stadium. Yeah.
Ni mchezo utakuwa wa aina gani ukiangalia uhitaji wa timu zote mbili? Simba michezo miwili amedraw alama mbili. Wydad, rais wa klabu ya Wydad Nasri aliweza kuitisha kikao benchi la ufundi kutaka kujua nini shida kinawasumbua. Michezo kama mitatu ya mwisho katika michuano hii mikubwa iliyopo chini ya CAF ni kama hawajapata matokeo mazuri, ukianzia na fainali ya African Football League ambao waliweza kupotea dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo timu zote zimeshaitishwa vikao, sio? Simba na wenyewe wazee wa vikao.
Wamekutana wazee wa vikao. Okay. Lakini kwa Simba ni kama pande zote mbili, ligi ya mabingwa lakini na ligi kuu.
Waliitisha vikao. Waliitisha vikao, vyo si matokeo hata kule penyewe anachechemea.
Kikao ni kikao.
Kikao ni kikao.
Okay, sawa. Na akaweza nafikiri katika stori kubwa ambayo imeweza kutrend na kuvuma sana ni katika kitu ambacho kimeweza kutrend sana ni inasemekana kwamba kocha wa Wydad kapewa mechi tatu, ambayo mechi ya kwanza tayari ameshafaulu, ilikuwa mechi ya ligi ambayo ameweza kucheza jana, kashinda magoli 3-1 Beni.
Yeah.
Mechi zinazofuata ni dhidi ya Simba, wanazihitaji alama zote sita kwa wekundu wa Msimbazi, lakini huku karibu zinazungumzwa Simba pia anazihitaji alama zote sita kuweza kufua matumaini ya kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali ambayo mara nyingi au mara kadhaa Simba amekuwa akifika. Hebu tutazame mchezo huu utakuwa namna gani na uhitaji wa alama zote na uhitaji wa alama katika timu zote mbili Beni.
Katika mchezo. Cha kwanza mimi wakati unazungumza umeanza issue ya uwanja, kuhamisha uwanja kutoka Mohamed wa tano kwenda Marrakesh.
Marrakesh
Yeah. Cha kwanza taarifa ambazo zipo ni kwamba uwanja kuhama kutoka Mohamed wa tano kwenda Marrakesh ni kutokana na
na hali ya hewa
nje tu ya hali ya hewa. Mashabiki wa Wydad Casablanca wao ni moja kati ya mashabiki ambao ni wakorofi sana sana sana, na aina ya matokeo ambayo yanaendelea hawakubaliani nayo.
inafahamika hivyo siku zote
Sasa kitu ambacho wamekichungulia ni tahadhari kwamba endapo sasa tukipoteza katika mchezo wao, tukipata matokeo ambayo sio ya kuridhisha, mashabiki wetu watakuwa na hali gani? Watafanya fujo na pengine tukakutwa na rungu ya kafu, si umeona? Lakini tukirudi kwenye masuala ya kuhamisha uwanja na timu kucheza na timu kucheza nje ya Mohamed wa tano, nadhani sababu mojawapo umeshaizungumza ni hali ya hewa, lakini mimi za ufukunyuzi nimekwambia hizo. Turudi kwenye mchezo wenyewe.
kwamba uwanja uliokuwa umetajwa hapo mwanzo ndio una mashabiki wengi kuliko ule ambao umeweka.
Yes, unajua Casablanca ni mji ambao una, yani tuseme ndo Dar es Salaam ya Tanzania.
Okay.
Si umeona? Ndo Dar es Salaam ya Morocco, mashabiki ni wengi. Sasa wamepeleka mji mdogo Marrakesh ambako nje kidogo ya lile jiji.
Ya jiji.
Yaani ni kwa mfano labda wangetoa mechi, wangepeleka labda Simba waipeleke mechi wapi? Mwanza au tuwailete Tabora, si umeona?
Okay.
Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupunguza ile pressure mashabiki. Tunafahamu mashabiki wengi wakorofi wa Simba na Yanga wako Dar es Salaam kama kwa Tanzania.
Okay.
Lakini tuachane nayo nje ya uwanja, turudi ndani ya uwanja. Ni mechi ambayo binafsi ni ngumu. Mechi ngumu kwa sababu ni timu zote mbili zinahitaji alama kuendelea kurudisha status yake ya nani.
Na moja kitu ambacho kidogo kimenishtua au kunifurahisha ni kwamba yani timu zote zimeng'ang'aniana, huyu anataka pointi 6 kwa huyu, huyu anataka pointi 6 kwa huyu.
Huyu anataka pointi 6 kwa huyu, lakini mimi ni ngumu sana Simba kwenda kuchukua pointi 6 kwa Wydad.
Kwa nini? Kwa sababu ya uhitaji wa mechi. Labda Simba kitu ambacho anaweza kafaidi wapata labda alama moja, lakini ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba wanaweza kaenda wakachukua alama zote sita kwa Wydad Casablanca. Mimi bado siamini. Sawa ni mpira unadunda, lakini bado mimi siamini katika hilo. Na bahati mbaya Simba wanakwenda kucheza tahadhari kwenye benchi la ufundi ishatolewa na rais wa klabu. Tahadhari kwa baadhi ya
Na kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wamesimamishwa, wameruhusiwa, wameamua kuwaruhusu wakacheza wakaongeze nguvu.
wakacheze nguvu. Unaona akiwemo yule, kuna jamaa na mwili jumba yule Bol Sambu ambaye na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanashtuma shtuma ndani ya klabu, si umeona? Kwa hiyo Real Madrid.
Okay. Mchezaji wa zamani wa Real Madrid
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa maana yake ni kwamba kuna nguvu mpya imerejea. Sasa wanakwenda kucheza na Simba ambayo na yenyewe kidogo bado iko kwenye kipindi kile cha honeymoon. Si umeona? Yaani Wydad wana honeymoon ya kupewa tahadhari, sasa ile kujituma inabidi iongezeke maradufu. Simba wana honeymoon ya mwalimu ambaye ni Benchika, honeymoon ya wachezaji inabidi iongezeke maradufu, kwamba lazima upambanaji uongezeke, tupate matokeo, turudishe momentum ya kuwa na consistency ya matokeo. Hapo ndio gumu kwanza unapokuja kuanzia. Kiufundi Simba wao wamekuwa na safu bora sana ya kutengeneza nafasi za magoli, lakini wana viungo wengi wenye creativity, wenye ubunifu kwa kiasi kikubwa, mtu kama Saido, Clatous Chama,
tumia viungo wengi kina Chama na Chama leo nimesikia lazima aanze. Nimekuwa nikipita katika mitaa fulani hivi, Chama hiyo mechi lazima aanze.
Hizo ni stori za watu wanjani, lakini sisi hatupo na timu mazoezini, hatupo kwenye mipango ya mwalimu.
Okay.
Unaweza ukasema Chama lazima aanze, lakini asianze, si umeona?
Kwa sababu wewe haupuhusi kwenye kupanga kikosi.
Wewe usike kwenye upanga kikosi, utafanya prediction zako huko nje, baadaye itakuwa ni hivyo. Kwa hizo ni possible lineup za nje ya mwalimu alichonacho. Kwa hiyo sisi tunasubiri lineup tuchambue huyu kaanza atakwenda kutumika vipi kwenye mechi inayokuja. Tukiachana masuala ya possible lineup, ni turudi kwenye kile ambacho tunakizungumza kwamba Simba wamekuwa na watu ambao ni creativity sana eneo la kushambulia, lakini ile creativity bado kuna wakati unaona inalipa, kuna wakati unaona hailipi.
Okay.
Mojawapo ni mchezo dhidi ya Jwaneng ambao Simba alitengeneza nafasi nyingi sana sana sana, lakini ile final decision, watu ambao kufanya yale maamuzi ya mwisho wakawa wanakosekana.
Hawakuzitumia.
Jean Baleke bado kwenye klabu bingwa hakuna kitu kipya sana ambacho amekuja nacho. Pengine labda hii mechi inaweza kuwa ni mechi ya kufufuka, lakini bado kitu kipya hana. Wilson Onana kwenye mechi iliyopita bado minong'ono imekuwa ni mingi kwamba performance yake na Simba ni vitu viwili tofauti.
Na nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na stori kubwa sana mara baada ya ile mechi.
Yeah.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakazungumza kwamba Simba wanaonana lakini hawaonani.
Simba wanaonana lakini hawaonani, kwamba ni performance yake imekuwa ni tofauti.
Hawaonani.
Yaani top scorer wa ligi ya Rwanda, lakini amekuja kwenye ligi ya Tanzania ameshindwa kudeliver kile ambacho kinazungumzwa wakati anatambulishwa.
Ligi tano hiyo ya tano kwa ubora miongoni mwa ligi tano.
Simuona. Sawa, hicho kimeshindwa, ameshindwa kudeliver, lakini ni Simba ambao wanakosa consistency ya kutokuruhusu bao kwa kila mechi, eneo lao la kujilinda. Manake ni kwamba kuna mechi wanakupa kweli, mabeki wanakupa kweli kitu, lakini kuna mechi mabeki wanajisahau.
Okay.
Enonga na yeye kuna muda wakati unaona timu inapokuwa ishapata matokeo anaanza kucheza na jukwaa, anasahau majukumu yake mama kwenye nini, kwenye timu. Kwa hiyo kwa kariba hiyo Simba aina ya uchezaji ambao wako nao, mimi nadhani wakipunguza hayo makosa, Benchika ameshakaa na timu pengine ameshaulizia kitu gani kinawasibu. Kama wameshapunguza hayo makosa, wamechukua ile honeymoon ya ujio wa mwalimu mpya, Simba inaweza kuwa mechi ngumu sana kwa Wydad. Kwa Wydad wenyewe ni timu ambayo mara nyingi sana inatumia long ball, mpira mirefu tofauti. Yani uchezaji wa Simba na Raja Casablanca ni ndo tofauti wao unavyokuja kuanzia Raja na Raja.
Wa Wydad na Raja
Yani Simba wakikutana, labda ingekuwa Simba wakikutana na Raja hivi tunazungumza kwamba Raja wao ni wazee wa pass tuondoke, lakini Wydad wenyewe wana kaliba fulani hivi wachezaji ambao wanacheza kwa kuvizia.
wanacheza kwa kuvizia.
Yaani ukisema wale wanaweza kufunga watu watatu na kufunga goli kwa kutumia long ball, kwamba Wydad wanaweza sana kutumia mipira ya juu. Si umeona? Wanaweza sana kutumia mipira mirefu, wanaweza sana kukaa na mpira, yani ile tuseme individual.
Okay.
Mchezaji mmoja anaweza kukaa na mpira akakusumbua, akakuwa ukaacha gepu, akafanyaje?
Pasi ikaenda kwa mtu mwingine na kafunga. Na hicho nadhani kwa Yanga Simba msimu uliopita tu wamecheza naye hatua ya robo finali, si umeona? Na Simba anakwenda kucheza na timu ambayo imecheza nini? Finali ya klabu bingwa msimu uliopita dhidi ya Al Ahly. Nadhani
Ni kama upepo hivi umetokea, sio klabu bingwa tu, hata African Football League wamecheza finali.
African Football League wamecheza hatua ya finali, si umeona? Sasa ukitazama zile mechi zote mbili utagundua madhaifu ya Wydad yalikuwa ni wapi. Madhaifu ya Wydad ni kitu kimoja. Pale wanapokuwa wachezaji wake asilimia kubwa ni watu wa kupaniki. Nadhani hata mchezo dhidi ya Mamelodi ya FL, moja kati ya sababu ambayo mimi nilitazama ni Wydad pressure kuwa kubwa ya mashambulizi kutoka kwa Mamelodi. Si umeona? Lakini sidhani kama Simba wametumia homework ya FL kwenda kuwakabili nani Wydad.
Wydad Casablanca.
Lakini kifupi, binafsi kwa aina ya wachezaji ambao wako kwa Wydad bado ni wachezaji ambao huwezi ukawanyima 100% za kufanyaje, kukufunga, kukudhuru wakati wowote ule. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kubwa, ni mechi ambayo ni ngumu kwa upande wa Simba, lakini ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana kwa upande wa Wydad. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tahadhari ambayo umezungumza kwamba wanakwenda kucheza mechi lakini bado wana tahadhari kubwa ya benchi la ufundi. Vikosi vikitoka tutakuja kuzungumza kiufundi hawa wachezaji wanakwenda kutumikaje. Si umeona?
Of course, yeah.
Hawa wachezaji wanakwenda kutumika vipi kwenye mechi inayokuja.
Na mpango kazi utakuwa
Lakini mpango kazi kwa aina ya wachezaji ambao wako Wydad na aina ya wachezaji ambao wapo Simba bado ni wachezaji ambao wako matured. Wanaweza kukupa mechi yoyote ile ya kiufundi na ikatengeneza kitu matokeo tofauti na ambayo umenanili. Watu waache story labda kafungwa na Jwaneng Galaxy, labda inawezekana. Jwaneng Galaxy ambayo tunamzungumza huyu alishakufanya wanda hapa.
kirahisi na yes, ashakuwafunga wao Simba kwenye uwanja wa nyumbani.
Alishakufanya wanda kwenye na Simba. Simba hao hapa nyumbani na watu wakafuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo hizo ni story ambazo zipo, lakini kwa mechi ya leo binafsi ni moja kati ya mechi ngumu sana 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 kwa timu zote mbili. Kwa nini? Kwa aina ya uhitaji na kile kinachoendelea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Timu zote ziko kwenye honeymoon ya kuhitaji matokeo.
Swali moja la mwisho, unaona Simba akiondoka na alama tatu endapo akifanyeje katika mchezo huo wa dhidi ya Wydad?
Simba wataondoka na alama tatu endapo wakiacha tabia ya kuruhusu magoli.
Okay.
Simuona mabeki kama wakiwa makini kwenye eneo la kukaba, kwenye man to man marking na zone marking, wakiziapply zote kwa wakati mmoja, yes, inaweza ikawasaidia. Lakini Simba watapata matokeo endapo wakiwa bora kwenye matumizi ya nafasi, tofauti na mchezo uliopita, kwamba kila nafasi wanaoitumia lazima wafanyaje, watengenezee madhara ya kupata bao.
Watapote. Okay.
Kwa hiyo Simba lazima waingie na tahadhari kubwa pengine kuliko hata mechi iliyopita. Yaani tahadhari, kitu cha kwanza tahadhari, wacheze mchezo ambao ni defensive sana, kwa sababu wale Wydad wana uwezo wa kutumia counter na kufunga goli. Si umeona? Kwa hiyo wacheze defensive sana na endapo wanapata nafasi ya kusogea juu waende wakashambulia, warudi eneo kwa wakati. Timu ina mpira tufungue, timu haina mpira turudi tu tuminye uwanja, tukabe eneo letu, tutulie, tuondoke. Hii itawasaidia sana Simba. La sivyo tunaweza kuwa tunazungumza taarifa nyingine. Nadhani kila mtu anajua kaliba ya timu zinazotoka ukanda wa kaskazini kwamba aina yao ya magoli, wao wana aina mbili tu ya magoli, pass to pass au mipira mirefu, wanakufunga tena kiurahisi zaidi.
Yes. Mipira mirefu. Okay. Naam, ni maneno ya mchambuzi Benedicto Misana ambaye alikuwa akitupitisha katika kile ambacho kinaendelea, lakini pia kile ambacho kinatarajiwa kuonekana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa tatu kwa kila timu, Simba akiwa ni mgeni wa Wydad Casablanca, ambapo timu zote hizi mbili hazina hali nzuri kivile, lakini Wydad yeye ndo yupo hoi kabisa katika kundi. Basi kama ni mgonjwa tutasema anapumulia mipira, ana alama 0 katika kundi akiwa nafasi ya mwisho, lakini Simba wao wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 2 ambazo wameweza kuzikusanya katika mchezo wa leo. ASEC Mimosas ndio vinara wa kundi kama alivyosema Jwaneng nafasi ya pili. Sasa mchezo kati ya Wydad na Simba ndio utakaotupa taswira kwamba kundi linaenda kuwaje, lakini pia ni nani, ni uwezekano uliopo wa timu mbili kutinga katika hatua ya robo finali upoje na ni nani na nani. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na Beni Misana ambaye ameweza kukupa uchambuzi yakinifu, lakini nyuma ya kamera hatujamsahau Goodluck Mhete ambaye alikuwa akisababisha picha zetu hizi au video hii kuonekana katika hali ya uang'avu, wanasema Full HD. Usisahau kutazama na video zetu, kusubscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za vipindi vyote vyetu vinavyoendelea.